Ndipo akaondoka Eliashibu kuhani mkuu pamoja na nduguze makuhani, wakalijenga lango la kondoo, wakazitia boriti zake, wakaisimamisha milango yake mpaka mnara wa Hamea, wakalitakasa mpaka mnara wa Hananeli. Na baada yao wakajenga watu wa Yeriko, na baada yao akajenga Zakuri mwana wa Imri. Na lango la samaki wakalijenga wana wa Senaa, wakazitia boriti zake, wakaisimamisha milango yake na vyuma vyake na makomeo yake.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nimeruka andiko ya Nehemia 2 kule mwisho. Baada ya Nehemia kusikia stori ya Sanbalati akakusanya wana wote wa Israeli. Nehemia alikuja na shughuli ngapi? Tatu. Shughuli ya kwanza kujenga jiji ya nini? Ya Jerusalem. Kujenga ukuta wa nini? Wawe na ulinzi na maisha ya watu ikuwe nini? Sawa. Na alipofika sasa, baada ya kuchunguza na kujua kila kitu kunahitajika nini na nini, na mfalme kumpa kibali ya kupata kila kitu kinahitajika. Nikwambia maono ya Mungu, mawazo ya Mungu anaigharamia, si mwanadamu, ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Kama uko unataka kujua unafanya kitu ya kiungo, chunguza Mungu anaigharamia au haigharamii. Na nakwambia hiyo njia ndio njia ya saba kubwa. Kama unataka kujua niko nafanya mambo, Biblia inasema every vision have provision. Kama ni Mungu anasema, kama ni Mungu amekuambia, ataigharamia yeye kwa gharama yake mwenyewe. Lakini kama si Mungu, utapambana, utahangaika, unakuta inakosa kitu inaitwa provision. Sasa Biblia inasema akakusanya watu wote wa taifa Israeli, akawaambia kile Mungu alifanyia, kile Mungu alimuongelea, na akaambia vile mkono wa mfalme uko wapi juu yake, amepata favor. Na kitu sisi tunaomba tupate favor kwa Mungu na tupate favor mbele ya nani? Ya watu. Ukipata favor mbele ya watu kwisha. Ukipata favor mbele ya Mungu kwisha. Lakini kusudi upate favor mbele ya watu na upate favor mbele ya Mungu, Timotheo, Paulo anamwambia Timotheo, tumpendeze Mungu na tupendeze wanani?
Wanadamu.
Wanadamu. Sasa Biblia inasema hivi, akawaeleza akasema tuinuke na tufanye nini? Tuje na maono haitimizwe na mtu mmoja, maono inatimizwa na watu ngapi? Ile mawazo yako. Mawazo yako binafsi unaweza kuitimiza peke yake, lakini mawazo ya Mungu inatimizwa na watu ile. Mtu wa kwanza yule aliyepewa maono, hiyo mawazo ndio tunamuita mbeba maono. Kusudi wakati wataanza kujenga kusilete mawazo tofauti na ile mawazo Mungu alifanya nini? Alisema. Namba 2, kutapatikana wale member pillar, associate member. Yesu alitoka na mawazo yake mbinguni, anataka kuokoa dunia. Mungu akasema nani tumtume duniani? Ni mawazo alileta katika kikao katika kitabu ya Isaya 6. Yesu akasema, Baba, hiyo mawazo mimi naikubali, unitume nayo duniani. Lakini kwa sababu ni mawazo ya Mungu, si mawazo ya ubinafsi, alipofika yeye ndio mbeba mawazo. Lakini namba 2, mawazo ya Mungu haitimizwe na mtu binafsi. Akaita wanafunzi 120. Lakini ndani ya wanafunzi 120 akachagua mitume 10 na ngapi? Hawa wanaitwa member associate, na ndio pila. Lazima mawazo yote ya Mungu iwe na watu wanaoshirikishwa, wanajua kila kitu mwanzo mpaka mwisho. Lakini mawazo yote ya Mungu, kwa sababu hapa duniani kusudi itimie, Biblia inasema hapa duniani pesa ndio inajibu kwa kila kitu. Hata ukiwe na mawazo mzuri, mikakati mzuri, bila hela unaona inakwama, bila pesa unaona inakataa. As member watatu, na ndio utakuta katika Luka 8:1 Yesu alipokuwa anaenda anahubiri kila mahali, lakini alitembea na wamama waliotolewa mapepo, lakini walikuwa na nini? Na hela, wanamsupport. Na yeye ni Mungu. Alitoa pesa ndani ya samaki, lakini hata alitoa pesa ndani, akapata wamama wa kumsupport. Tunaita member watatu, member support. Na leo tarehe 30 hapa tutakuwa na harambee.
Na watoto wetu wa hapa, watoto wetu wa Kenya, watoto wetu wa Marekani, watoto wetu wa Ulaya, watoto wetu wa South Africa, tutaweka mkutano wetu online. Tunataka wasimame na kazi ya Mungu. Bila pesa kazi ya Mungu haende mahali popote. Na ndio hapo tukirudia tena pale, kuna muhimu kumsudi mtu alete hela yake kwako, inategemea relation yenu iko namna gani. Na memba wa nne, nimeona kuna watu wana mawazo mzuri Mungu aliwapatia inakwama kwa sababu hakuna hela. Na ukiona hela inakosekana, si hela inakosekana, something is wrong somewhere. Kama kuna kitu haikosekane kwa mawazo ya Mungu, ni kitu inaitwa jina yake ni hela. So fedha na dhahabu yote ni mali ya Mungu. Ukianza kuona mawazo uko na pesa inakosekana, si pesa inakosekana, something is wrong somewhere. Na ukiichunguza utakia kuunda tatizo si pesa, tatizo ni hii, tatizo ni hii, tatizo ni hii. Na memba wa nne katika maono, kwa maono yote, mawazo yote ya Mungu ina watu nne, inambeba mawazo. Mawazo ya mtu wa pili ina wale associate wanaoshirikisha hiyo mawazo bila kufichwa chochote, wanajua kila kitu mwanzo mpaka mwisho. Namba 3, lakini kuna wale watauguswa na hela zao, kwa sababu hapa hatuwezi kununua vyombo na kitabu ya Mathayo, hatuwezi kufanya mkutano Serena. Maybe after 2 years, 3 years, tutapiga mkutano pale Serena, tuite dinner, tufundishe pale, tulishe watu pale, na watu wasimame na kazi ya Mungu. Hasa hawezi ndio kukodisha Serena. Nilipokea mgeni mmoja kutoka Goma, rafiki yangu Pastor Bernard, ambaye alikuwa kanisa AGD. Tulipofungua kanisa, nilikuwa kufungua kanisa ya mtoto wangu ya kwanza ile kwa Ubongo, nikamwalika akaja hapo. Nikamwambia, nilimweka kwa hoteli moja pale mjini. Nikamwambia hutatoka hapa, nataka kupeleka Serena Hotel. Uende ukule. Yule alikuwa na mke wake wakalala, nikawapeleka Zanzibar siku 3, wakarudia. Then nikasema mweze kutoka hapa, lazima mtembee kwa hoteli nzuri hapo. Tulienda Serena Hotel, ambia mkule kwa raha zenu. Walikula watu wawili, bili toka 700,000. Tulipotoka pale na wapeleka hoteli, kwambia dokta, hii pesa ungetupatie ingetosha. 700,000. Sasa kitu inakosekana kwa maono si pesa, lakini kitu inakosekana kwa maono, ukikosa pesa, angalia, chunguza kushoto, kulia, utaona kuna kitu shida. Na maono, memba wa nne wanaitwa effective member, wale watahudumiwa na hiyo nini maono. Wenyewe walipaswa kuhudumiwa na maono ya Nehemia ni watu wa taifa ya nini? Ya Israeli. Wenyewe walipaswa kuhudumia na maono ya Nehemia ni mji wa nini? Wa Jerusalem. Wale watakuwa beneficiary, watakaofaidika na hiyo maono. Mawazo ya Mungu hivyo ndio inakuwa. Mawazo ya Mungu haitimizwe na mtu mmoja, lakini kusudi hiyo mawazo ya Mungu itimie, lazima kupatikane watu nne. Mtu wa kwanza, mtu mwenye Mungu alimpatia hiyo mawazo. Mtu wa pili, kikundi ile watasimama na huyo mtu aliyepewa mawazo, tunaita associate member. Watu watatu, watu watakubali kusimama na pesa zao. Kuna pesa mingi duniani inapenda kusimama na mawazo ya nani? Ya Mungu. Na memba wa nne, kwa sababu Mungu ni upendo, mawazo ya Mungu inakuwa faida kwa watu wengi. Wale watakaohudumiwa na hiyo mawazo. Sasa Biblia inasema baada ya Nehemia kuambia watu wa Israeli, ndio mstari wa 3, Ezra kuhani akatokezea, wakagawa kazi. Hao watajenga ukuta hii, hao watafanya hii, hao watafanya hii, hao watafanya hii. Tukishajua sasa mawazo inaelezwa, na tukishakuwa katika kikundi, kitu ya 5 au ya 6, lazima mbeba maono anagawa nini?
Majukumu. Na hapa hakuna mtu alipewa ukubwa, watu walipewa kazi. Na matatizo kubwa ya kanisa, watu wanataka ukubwa, lakini kama tunataka kuinua maono na ndoto igeuke kuwa kweli, ukubwa ainue, aitimize maono, lakini ni kufanya kazi inatimiza nini? Maono. Wakagawia watu kazi, wakagawia, wewe utafanya hii, wewe utafanya hii, wewe utafanya hii, wewe utafanya hii, wewe utafanya. Lakini waliwagawia kutokana na sababu ipi? Kwa kutaka kugawia watu kazi. Na tunasema ukiona mtu anakuja kanisani anataka ukubwa, umunyime na roho moja mpaka dakika ya mwisho, na kama kutoroka atoroke. Lakini ukiona mtu anakuja kanisani anataka kazi, mpe kazi na kisha umuongezee nini? Ukubwa. Kwa sababu kazi ndio inainua kazi, ukubwa ainue kazi. Na tangu tuanze nimeona mtu mmoja mara moja anakuja, nataka nimfanye pastor, nikacheka. Sisi ukubwa ainue kazi ya Mungu, ukubwa ainue biashara, ukubwa ainue taifa, lakini kazi, wakagawiwa kazi. Maono yote, mawazo yote, ndoto yote inatimia. Na ndio Yesu alikuwa anawaambia, Yesu hakuja kutafuta. Kwa sababu hapana, kama hamuniamini, muamini nini? Kazi, kazi yake. Maono yote inatimilika wakati watu wanafanya kazi. Lakini maono yote watu watapambana na kung'ang'ana kutaka ukubwa, hiyo maono haiende mahali popote, haifikie chochote. Yesu anasema baba yangu anatumika usiku na mchana, na mimi nahitaji kutumika usiku na nini na mchana. Lakini ni kina nani? Sifa ya watu kugawia kazi ni watu wa aina gani wanagawia kazi? Katika mawazo Mungu analeta ndani yetu. Samueli wa kwanza 16, 17 mpaka 18. Tuone vile watu wanapewa majukumu. Ni vipi watu watapewa majukumu? Kwa mawazo Mungu ameweka ndani ya mtu. Watu wanapewa majukumu kulingana na nini?
Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza sura yake ya 16 mlango wake wa 17 mpaka 18. Tutasimama na nafikiri hiyo itakuwa andiko yetu ya mwisho kwa siku ya leo. Tunapenda tuombe kwa dakika karibu 10 au 15 kwa siku ya leo kwa ajili ya kanisa na kwa ajili yetu binafsi.
Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 16 mstari wa 17 mpaka 18.
17.
Imeandikwa. Basi Sauli akawaambia, vema, nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi, mkaniletee. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemu aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri, ambaye Bwana yu pamoja naye.
Bwana yu pamoja naye. Utakaa chini. Sasa tukishapata sasa mawazo, inawezekana tunataka kufanya mawazo na mahali pote tunaenda tunafanya. Tunaweza kusema mawazo ya kuanzisha kampuni, tunaweza kusema mawazo ya kujenga manyumba ya kupangisha watu, tunaweza kusema mawazo ya kufanya ukulima. Ni mawazo Mungu analeta. Lakini kama unataka hiyo mawazo ikuinue, iwe mawazo ya kuhudumia watu wengine. Na kama unataka hiyo mawazo isikuinue, iwe mawazo peke yako unajifikiria wewe mwenyewe. Sasa Biblia inasema wakati wa mfalme Sauli alipopakwa mafuta kuwa mfalme katika taifa ya Israeli, Sauli hakudumu kwa neno ya Mungu. Na Mungu alipokataa kudumu kwa neno ya Mungu, Mungu akamkataa. Na Mungu alipomkataa akatuma Nabii Samuel ende kumpaka Sauli, ende kumpaka Daudi mafuta. Daudi akapakwa mafuta. Sipende kuingia sana ndani, hiyo ni somo ya watumishi, lakini nitakuwa nagusa kidogo kidogo. Na baada tu Daudi kupakwa mafuta, Biblia inasema kuanzia dakika hii roho ya Bwana ikawa naye. Na roho wa Mungu alipokuja tu kuwa ndani ya Daudi, Sauli Roho wa Mungu akatoka, lakini akaanza kusumbuliwa na nini? Na mapepo, kazi ya shetani. Na shetani ana mambo tatu: kuiba, kuua na kuharibu. Na mbaya, nchi ya Israeli, mfalme mkubwa ni Mungu. Taifa ya Israeli haiongozwe na demokrasia. Taifa ya Israeli inaongozwa na teokrasia. Kile Mungu anasema ndio wanafuata. Na mawaziri wake na washauri wakaona vile Sauli anakuwa na mapepo, kama wananchi watatambua Sauli iko na mapepo na hii ni nchi ya kiungu, watamkataa nani? Sauli. Wakaweka kikao ya baraza ya usalama, kikao ya baraza ya mawaziri, wakamshauri mfalme kwambia itafutwe mtu anayejua kucheza kinanda nini vizuri, na huyu mtu atapokuwa anacheza mapepo ifanye nini? Ikuachie kusudi uendelee kufanya kazi uliopewa na Mungu katika taifa hili. Biblia inasema, nasikiliza hapa, watafute mtu anapewa ukubwa, lakini wako wanatafuta mtu anapewa nini? Kazi. Mawazo yote natimia kama watu wako tayari kufanya nini? Kazi. Na wakiwa kwa kikao, mtumishi mmoja wa Sauli akasema yeye ameona mwana mmoja wa Jese kwa jina yake Daudi anajua kucheza kinanda vizuri sana, na kinanda yake si tu ya kuburudisha, lakini inatoa mapepo. Daudi haikujalisha alikuwa mbali Bethlehem. Daudi haikujalisha alikuwa anachunga tu mifugo 20 tu wa baba yake peke yake msituni, lakini kwa sababu anafanya nini? Anajua. Wakaenda kumtafuta kwa gharama yote. Kwa hivyo majukumu inapogawiwa kwa mawazo Mungu ameleta kwa watu, wanaopewa majukumu ni watu wanaofanya nini? Wanaojua. Hakuna mtu ajui. Mtu wote anajua. Ukisikia tu wanasema mtu ajui, kwa hiyo iko nafanya, anakatala kufanya kile, anafanya nini? Anajua na anatamani, anavutiwa na kile afanye nini? Ajui. Vile Mungu aliumba mwanadamu wote, iwe aokoke asiokoke, awe mzungu awe Mwafrika, awe mjini awe kijijini, Mungu alimuumba mtu na kitu anafanya nini? Anajua. Mtu anatoka ndani ya tumbo ya mama yake tu anajua jambo fulani. Mtoto wangu wa mwisho last born anafungua simu, anafungua television, hivi yote elektroni, mpaka anaweka nini, anatia ni kwa simu app, anatengeneza. Hajaeneza 16 years, hajaenda chuo kikuu, lakini ni kitu anajua. Kila mmoja kati yetu anazalika tu na kitu anajua. Na nilipokuwa naifanya kwa shule, nimewahi kuambia hivi, mimi kaka yangu yule amekufa na dada yangu yule wa first born, na sasa ikatoka ikageuka kwa shule, hatukuwa nasoma somo ya mathematics, mimi dada yangu na kaka yangu alifariki. Hata iletia hesabu ya alama tutapata yote. Hiyo kaka amefariki mwaka jana. Akiwa form 3 Congo. Serikali ilikuwa inamruhusu afundishe mathematics form 3 na form 4, na yeye ni mwanafunzi. Sasa unajiuliza alijuliwa wapi? Kila mtu anazalika na kile anajua. Niliwaambia vipi nimekuwa profesa kwa vyuo ya Biblia? Mimi sijaingia Bible school hata siku moja. Nimeokoka tu kanisani, Mkristo wa kawaida, na baadaye nilienda kufanya conference 1990 Capital City, Kinshasa. Nienda kufanya conference ya watumishi wa Mungu. Na nilipofundisha na kufundisha na kufundisha, si ukumbi tulikuwa natumia, kulikuja wa Canada 13 kutoka Canada. Canada inajigawa katika vitengo mbili. Kuna wale wanaongea French na kuna wale wanaongea English. Sasa wale walikuja wanaongea French. Walipofika Hawakuja kunisikiliza. Sisi tunamaliza mkutano saa 6, ni ukumbi ya kulipa masaa. Huko unalipa saa, unalipa masaa. Tunamaliza mkutano saa 7, wao wataanza mkutano saa 8. Uliona wale wazungu wanaingia, wao wanaona kumbe wanakuja kufanya conference ya watumishi, lakini target yao, mawazo yao, wanakuja kufungua shule ya nini? Ya Biblia. Sasa wanaingia saa 6, wanatusubiri sisi tumalize na wao wafanye nini? Sisi tukimaliza wao wafanye nini? Waingie. Walikuta niko nafundisha watumishi wa Mungu, waambia, nilikuwa naongea topic inasema allons au-delà de la vérité fondamentale. Twende zaidi ya kweli ya kawaida. Kabla ya kuokoka najua uongo ni makosa. Sasa sio ndio vitu nataka kuya kusikia kanisani. No. Naenda kanisani kusikia vitu sijawahi kusikia. Alipokuwa nafundisha, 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 nafundisha. Mwisho tulipomaliza, unajua mikutano yetu ni ya imani. Nilikuwa kwa hoteli ya dola 20. Mnamaliza mkutano na jioni ndege mnarudia. Nilikuwa natoka town inaitwa Kisangani. Tulipomaliza kufundisha, tukiwa natoka sasa twende hoteli, tutaenda na ndege ya usiku. Niliona mkubwa kwao akanifuata. Akaambia, Doctor, sorry, sorry. Tumebarikiwa sana. Tunataka utusikilize na sisi. Tukaambia, oh, mimi siishi hapa. Hivi tumemaliza mkutano. Hivi ni kwenda hoteli, bed, tunarudia sasa. No, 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 hatutaki kwenda. Hatutaki uende. Angalia, ukifanya kile unajua, kila mtu atakupenda.
Amina.
Na ukifanya kwa hali yote na namna, Paulo anamwambia Timotheo, tuhubiri kwa wakati unaofaa na wakati usio. Kila unajua ukifanya kwa wakati unaofaa na kwa wakati usiofaa. Wakanisi. Kaambia sasa itakuwa sasa twende kubadilisha tiketi ya ndege. Tunakutoa kule huko, utakaa kwa hoteli mahali tu. Mimi nilikuwa kwa hoteli ya dola 20 mitaani. Wakanipeleka kwa hoteli ya dola 100. Angalia, mawazo inatimia na watu wanapewa majukumu kwa kile kitu watu wanafanya nini? Wanajua. Sasa shida ya kanisa inapeana ukubwa. Kwanza leo shemashi, ukimaliza kazi ya shemashi nini? Haijui. Sasa kazi haiwezi kuinuka na vyeo. Kazi inaweza kuinuka watu wapewe nini? Majukumu. Nehemia akapea kila mtu kile anajua. Nilipelekwa hotelini, tukarudia kwa mkutano. Hao wazungu hawaniambie kwa nini wananisimamisha. Siku ya wale walianza Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, kwa sababu ni wazungu wana ushawishi na wasikiliza. Wakatugawa kwa makanisa kubwa kubwa pale Kinshasa. Tukafundisha sote. Na Jumatatu asubuhi ndio wakaniambia, wakaambia unaenda Jumanne. Sasa tulikuzuia kwa sababu kabla tutoke Canada tuliambia Mungu tunaenda kufungua chuo Kongo. Lakini hiyo chuo tunataka baada ya miaka 2-3 mwenyewe akuwe principal hiyo chuo, akuwe Mkongo. Atimwambia Mungu tunaomba utupatie mwalimu Mkongo. Sasa tulipofika, tunapokusikiliza tunaona kabisa si mwingine ni nani? Ni wewe. Lakini hawaniulize kama nimesoma. Na sikupenda kusema kwamba sikusoma. Na nikauliza na itakuwaje kwa sababu mimi siishi hapa. Sasa hiyo ni problem ndogo. Kitu tutakuwa nafanya kwa mwaka utakuja mara ngapi? Mara tatu, mwezi mzima unakaa kwa hoteli unaenda kufundisha tu. Unarudi ukiisha mwezi unarudi. Ukiisha mwezi unarudi. Basi kasema hakuna shida. Hawakuniuliza chichi chochote. Nikashuka Kisangani. Ilipofika wakati wa shule nikatumiwa. Kwanza wakanitumia masomo ngapi? 5. Somo ya kwanza homiletics, somo ya pili doctrine ya Roho Mtakatifu, somo ya tatu doctrine ya Mungu Baba, somo ya nne doctrine ya Yesu Kristo, na somo ya tano yenye ilikuwa ngumu, ilipatia changamoto kile eschatology, mambo ijayo. Na nilipoenda mwezi wa kwanza nikafundisha hivi mimi nafundisha tangu zamani bila Biblia, bila karatasi, bila chochote. Kafundisha mwezi mzima nikarudi. Lakini kitu sikuwa naelewa, kila ninapofundisha lazima wale maprofesa, tulikuwa walimu 13.
Mwafrika ni peke yangu ni mimi. Lazima kuna mzungu mmoja kati ya wale walimu, wanakaa wawili wanasikiliza. Na tulipomaliza mwaka ilipomalizika, wanafunzi walipograduate, wazungu wana mambo yao, wakasema best teacher Dr. Frank. Kila unajua ukifanye kwa Paulo anambia Timotheo, uhubiri kwa wakati unaofaa na uhubiri kwa wakati usio, sio kila wakati inafaa. Na next year askofu wangu hajakufa, Eokindo Mponyo, ni kanisa ya Vienvwa, akaja kuwa mwanafunzi kwa hiyo chuo, na wakaita askofu, wakaniita kwanza binafsi, sasa dokta, tunataka kutuma Canada, enda ongeze masomo upate PhD kusudi ubaki na hii chuo. Nikamwambia mimi sijasoma. Akasema, kila mtu amezalika na kile anajua. Masomo yote huko unaona duniani imeanzishwa na watu wamezalikwa na kile wanafanya nini, wanajua. Ogopa mtu mwenyewe ana kipaji. Mtu wa kipaji anashinda mtu wa masomo. Masomo yote huko unaona duniani imeanzishwa na watu wa vipaji. Sasa Daudi alizalika anajua kucheza. Mtumishi wa Sauli akasema nimemuona anajua, na maono, mawazo, ndoto inatimilika na kufanywa na watu wanajua. Ilibidi hao wazungu waite askofu wangu anaitwa Bishop Ponyo, iko mpaka sasa. Kwambia tunamuita, tuko namwambia Dr. Frank, tumwambia tupatie nani degree yake, tumtume Canada, ende amalize chuo, akuye kusimamia chuo. Anasema yeye hakusoma, anakataa. Tunakusihi umshawishi. Askofu akacheka. Unajua vile nimeokoka kwa mikono yao. Unajua kabisa hakuna siku mimi nimekaa kwa shule ya Biblia hata siku moja kwenda kufunzwa chochote. Na ndio maana mpaka leo alikuja hapa Nairobi, wanaitaka tu CPT ule mtoto. Sasa naokoka kwa mikono yao, nikisimama kufundisha wanasikia vitu hawajawahi kufanya nini. Kila mmoja kati yetu hapa na kile anafanya nini, anajua. Na Nehemia aliporudia katika taifa la Israeli, anataka kuijenga, lakini kila Mwisraeli ana kile anajua, na kile unajua ukitumie kwa wakati unaofaa, na ukitumia hata kwa mimi kuja hapa, nisikilize, mara mingi watu hawajui, mke wangu anajua. Kulikuwa kongamano kubwa Nairobi, moja ya kanisa big, wahubiri walikuwa 12. Kwa wale wahubiri wote 12 hakukuwa hata mmoja wa Nairobi. Ni kanisa kubwa ya Nairobi, Nyayo Estate, ni sehemu ya matajiri karibu na airport, na hakukuwa hata mhubiri mmoja. Wahubiri walikuwa kutoka Paris, wahubiri walikuwa wanatoka US, wahubiri walikuwa wanatoka Nigeria, wahubiri walikuwa wanatoka South Africa, na mwenyeji hakuwa mhubiri, lakini rafiki yangu. Tulihudhuria siku ya kwanza, njoo mimi kuja Dar es Salaam, njoo milango ya Dar es Salaam yangu ilifunguka. Tulihudhuria siku ya pili. Siku ya tatu, mhubiri wa tatu alikuwa anatoka California, aliingia na ndege usiku. Kwa hiyo yeye ndio atahubiri ile, kisha watu kula chakula ya nini ya mchana. Unajua Marekani ni huku ni vice versa, huko tukiwa mchana, huko usiku vile. Sasa walipompeleka hoteli akapitiwa na usingizi. Tena tunamaliza mafundisho ya saa 7, watu wanaenda kula. Tukiwa kwa ofisi ya rafiki yangu tunapiga story, wanatupigia simu, anasema mhubiri bado analala. Tukiwa na shuka, huyu ni mtu ananijua. Tukiwa na shuka tunateremka sasa, wameimba huko, tulikuwa tunasubiri mhubiri, watu wamejaa, wanaimba wanaimba. Hiyo tunashuka kwa sababu ofisi iko kwa ghorofa, tunashuka tunataka kuingia kwa kanisa. Kaambia dokta, mhubiri, kaambia amefanya makosa. Angalia, kama unajua kile unajua kwa wakati wote, kwa muda wote, mtu awe mmoja, watu wawe tano, kijijini, mashambani, mjini, ukipewa na nafasi uitumie sawa.
Nilipofika, ukienda enda kwa YouTube, nilikuwa nafundisha maombi ya tajiri na maombi ya maskini. Ndio Watanzania walikuja wengi, ni conference ilikuwa inatoa watu wa nchi mbalimbali kwa kusikiliza, tunawagharamia kwa everything. Nilipokuwa nafundisha maombi ya tajiri na maskini, watu walikuwa wanatokea kutoa pesa, leta pesa, leta pesa. Wale walitoka sikiliza, waliposikiliza mwisho wakaenda kwa huyo askofu.